Shalom Apostle.
Shalom peace.
Shalom Church. 22 nakumbuka ulikuja home cell. Tulikuwa tuko home cell wengi kidogo pale. Ukatangaza hii home cell ni ya waheshimiwa. Nikasema sasa huwa kuna neno kitamkaga, mimi namwambia Mungu kwangu litatokea. Na naitolea mbegu na naendelea kuifanyia kazi. Nimeona kwa sababu ulikabidhi kiatu, nadhani utakuwa umesahau hii kiatu hapa. Hii hapa hii. Kipindi hicho cha corona watu walikuwa wanauza viwanja, wanauza vitu yani vingi sana. Mimi sana naogopa kutumia kibali corona maana sijui vita inaisha lini ya ugonjwa wa corona. Nikasema navaa kiatu kwa kuwa ndio ya mmiliki wa hii mkoa. Na mimi natamka nimeikanyaga hii ardhi. Hawatauza mpaka nije nipate hela. Na hiyo eneo nilikuwa nikitamani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kila hata nilikuwa nikienda benki navaa hiki kiatu. Mpaka sasa hivi kimeisha huku, lakini nikiwa na shida maalum navaa hiki kiatu na utanielewa.
Hiyo ni lugha ya watu wenye imani hiyo.
Oh yes.
Asiye na imani hawezi hapo.
Aha. Kama oh yes.
Uwe na imani mwana wa Mungu.
Nikisema naenda benki tunakuta nimevaa trouser langu tu navaa na hii, nafika benki na shida na hela, na kiatu nilichovaa na kanyagia chini, watakubaliana na maneno yangu tu. Na inakuwa. Kwa hiyo nilipokanyaga
Uwe makini hiyo kiatu asi.
zile eneo ambazo nilikuwa nimezizuia kupitia kiatu hiki, nikaendelea kuwaomba kwamba wasiuze na wapate mtu. Nikisikia mtu anaenda kununua, unakuta namsikia rafiki yangu naye pia na hela, na mimi naenda naye namsindikiza. Na kanyaga pale nasema hautachukua. Hautachukua. Na baada hapo sasa wakawa wenyewe wanataka hela ambayo mimi sina. Ilikuwa ni heka mbili na kuna nyingine heka moja pembeni. Wanataka milioni 190 kama sikosei kwa hizo heka mbili. Mimi nikasema hizi eneo hapana, ni za kwangu. Nikakaa tukaendelea na maombi hivyo hivyo. Ile neno lilivyotamka waheshimiwa, akasema sasa kuanzia sasa hivi naachana na wageni pia ambao ni wa kiwango cha chini. Na beba na mimi waheshimiwa kuanzia sasa. 2022 hiyo nikabeba wabunge wa Italy, nikabeba wabunge wa Ufaransa, lakini ilikuwa hawajisemi. Wamejiridhisha kwamba bana tusafiri na wewe mimi ni fulani, tusafiri na wewe mimi ni fulani. Kumbe kuanzia 2022 nilipotamka ile neno tayari nishaanza kuwapokea na tayari walishakuja. Nikampokea waziri kwa Italy, hamnaga rais ila waziri mkuu ndo mkuu wa nchi. Nikampokea waziri mkuu wa Italy. Yaani kwenye picha atakuwa yuko hapo. Ni mwaka huu nikampokea, kwanza hakutuma yeye email, alituma email mtoto wake. Akasema mbona hii jina ni kama ni ya kiongozi, baba yake mbona kama ni kiongozi wa Italy, masi nchi ambayo naifahamu. Nika Google, nikakuta na baba yake kwenye picha wako wote pale. Nikamshirikisha apostle, nikamwambia kuna kiongozi anakuja. Ninavyoongea ni tarehe 3 mwezi wa Januari hii alikuja. Akaja nikampokea kila kitu, apostle akanipa mwongozo wote, nikatulia. Sana nampokea pale uwanjani, akasema sitaki nipite VIP, maana nataka nimchukue ki VIP. Akaniambia hapana, nataka niwe loko kama loko kabisa, sitaki chochote kifahamike. Nikamwambia sawa. Mimi nikampigia mkuu wa migration wa pale Kia, nikamwambia kuna ndege fulani inatoka saa fulani, naomba ikifika nipite moja kwa moja niingie hapa kwenye ndege. Akaniambia sawa, haina shida. Hiyo muda ulipofika, ndege ilivyoingia, hapo nadhani ndio ulikuwa umerudi umetoka kwa baba. Ilipopita, alipokuja, alipotua, waliniambia nisiandike jina lao, kuna ishara walinipa kuwa mimi nitapokea tutaelewana. Sasa mimi tayari tunawajua, kwa hiyo hata ishara yao sikuitumia, niliwafuta moja kwa moja tu bana ndio nyie. Nikawachukua, nikawapitisha pale. Na nilipomchukua wazungu wote wale wa Italia na wengine wanaofahamu, wakaangalia kupiga nazo picha kama karibia nusu saa wanapiga picha tu. Mtoke akanifuata akaniambia tayari kwenye nchi yako, chukua maamuzi yako kwamba inatosha pia picha na mzee akapumzike. Nikawafuata nikawaambia. Wale watu wa bado hawajajua. Nilipoenda kugonga visa, akaangalia passport yake, huyu mtu unasafiri na wewe? Yaani jamaa kama vile kanzarau fulani kwamba jamaa stahili mbona. Akapita ikamchukua, tukaenda naye safari. Sasa huyo akawa na connection ndefu sana, yuko na kina Trump, yupo na kina Putin waziri wa Russia. Ana connection kubwa sana. Kuna picha nadhani mtaiziona hapo. Nikamwambia mimi nachoomba ni hizi connection unipatie. Akaniambia haina shida. Kuna wabunge, kuna mawaziri, kuna kila kitu, mimi nitakaa nao. Na hapo hapo tunaendelea hivyo. Nilivyo mwaka huu nikasema sasa ngoja niendelee tena. Yaani naelezea huku na kule ili sababu ni nyingi huwezi kuanzia wapi. Nikaenda kufungua tena account ya hii kampuni nyingine mpya kwa benki nyingine tu. Hapo akaniambia naona muongezeko wa magari tena. Nikasema sawa. Nikaenda nifungulia account, wakaniambia ile kampuni ni mpya ina magari, nikamwambia haina gari. Ndio nasajili sasa hivi kwa Ya magari kampuni nyingine Safari Ventura hii haina. Akaniambia sisi kwa ajili inavyoonekana mzunguko wako tunaweza kukupa gari mbili na utalipa taratibu. Nikamwambia kwa muda gani na siku je nikiwa sina hela nafanyaje? Akaniambia siku ukiwa hauna hela tutasimamisha, siku kupata tutafidia ile riba yake. Akamwambia okay, nitamtuma mwanasheria atakuja mtaongea naye mkataba nyie. Akasema sawa. Wenyewe ndo wakaomba invoice kwa Rajinda, wakaniletea, wakaniambia hii tumekuletea gari moja ni milioni 259 kwa moja. Kwa hiyo gari mbili kama milioni 600 na kitu. Nikamwambia hapo mnafanyaje? Akaniambia changia asilimia 15, wengine sisi tutafanyia kazi. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo, lakini hiyo gari itachukua mwezi wa 6. Kwa sababu sasa hivi nimeshakodisha gari za watu zingine zifanye kazi na nishalipa wao. Maana nilipoenda kwa meja nilisema wageni wengi, wageni wengi kweli kweli. Magari yangu tuko porini sasa hivi ninavyoongea, na nimekodisha watu wengine tena gari kama 5 ziko porini zote. Kwa hiyo nikamwambia kwa kuwa nimeshalipa wale, hizi gari itachukua mwezi wa 6. Nikawa nimeenda kwenye benki nyingine ambayo iko akaunti ya Safari Ventura pale, nikawa wanasikia naongea na simu ninavyotafuta gari za kukodisha. Wakaniambia kama gari kutoshi na sisi tukupe gari hata mbili. Nikamwambia leteni, na yenyewe ikoje? Wakaniambia itakuwa 1 2 3. Message nazo kwenye simu hapa, ukitaka kuziona za meneja wa benki naweza kuwatumia. Na wenyewe wakaniletea invoice kutoka Spo hii kwao hapa ni dola 106,000. Yaani same same na zile tu, tofauti ni kidogo. Nikasema sawa, na yenyewe pia nitachukua mwezi wa 7, nikawaambia. Lakini huku kwenye hii hapa tayari neno ambalo Apostle alishaitoa kwenye ile mwaka 2022 kwamba utakuwa na magari, tuliandika kwenye maombi yale ya kila mwaka. Iko wapi zile Apostle? Apostle ni hii hapa Apostle. Ya 2022 vitu vyote nilivyoandika hapa yote zimetimia kasoro moja tu.
Amen.
Na moja nadhani neno langu lilikosea kuongea nikajifunga mwenyewe.
Najua kuna shuhuda zinajieleza zenyewe. You don't need to add or say a word.
Oh yes.
Mimi nimemjua Mr. Francis huyo kwa muda mrefu. Kuna siku tulikuwa na maombi hapa nikawaambia walete picha zao za miaka kadhaa nyuma. Hakuna mtu ambaye hakumcheka Francis na mke wake Ruth. Wote walicheka, lakini hafanani hata kidogo leo kama alivyokuwa enzi hizo. Mungu anaweza akakubadilisha.
Oh yes.
Mungu akiamua kukupamba haulizi ushauri kwa jirani yako, kwa rafiki yako, kwa mtu asiyekutaka, kwa mtu aliye na wivu juu yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mimi nakuomba kitu kimoja tu, usimwache Mungu wa Bushiri.
Oh yes.
Acha niseme tu hivyo. Usimwache nani?
Mungu wa Bushiri.
Nimetaja kama watu walivyozoea wanavyomtaja huko. Sasa yule Bushiri, yule Bushiri, kuna mtu mmoja alikuja hapa siku ya Ijumaa kwenye maombi. Nilivyokuwa nahubiri najidai, naambia mnamuona pale. Ibada ilipoisha sasa, sikujua na wewe ni wa Bushiri. Kamwambia ndio sisi. Usimwache Mungu wa Bushiri.
Oh yes.
Ana watu ambao wamebadilisha maisha yao kiajabu.